Habari zingine mbaya. Amen, amen. Usizania ya kuwa watakuwa wanakunenea mazuri kila wakati. Wakati mwingine mpaka watakusemea mabaya, na yenye ulifanya na yenye ukufanya watayasema tu. Ndivyo ilivyo wanadamu. Amen, amen. Amen, amen. Kwa hiyo hiyo habari wakati ilipofikia Heli, Heli aliweza kuona ni habari mbaya ambao inapoteza mioyo ya watu, ambao inaangamiza mioyo ya watu, haikukuwa nzuri.
Nzuri kwa Eli, bali ilikuwa ni habari mbaya, Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika habari hiyo mbaya inayo madhara yake. Je, mnayajua madhara ya habari mbaya? Wewe unaopelekea mwenzako mahabari mbaya, unaopelekea mwenzako mahabari ya kumtambulisha, wewe unaopelekea mwenzako mahabari ya kumchafua, wewe unaopelekea mwenzako mahabari ya kumsaliti, inayo madhara yake. Amen, amen. Habari mbaya inayo madhara yake. Tunaenda madhara ya kwanza ya habari mbaya, uhuisha. Tuangalie kwenye kitabu cha Samueli wa pili ile mstari wa 10. Sitayataja nani yote, bali ni mengi tu, bali nitafupisha kidogo juu ya muda wangu. Amen, amen.
Ine mstari wa ngapi?
Mstari wa 10 inasema nini?
Samueli wa pili sura ya 4 mstari wa pili nasema hivi.
Mstari wa 10 inasema nini baba?
Mstari wa 10. Mtu mmoja aliponiambia
Mtu mmoja kamateni, mpatie baba mic.
akasema, "Tazama Sauli amekufa,
Ndio. Ndio.
tazama Sauli amekufa," akizani ya kuwa ameleta habari njema.
Ndio. Eh. Eh.
Nalimshika
Nalimshika nikamuua.
nikamuua huko Siklagi.
Amen. Acha tu pale. Bwana Yesu asifiwe. Unaona madhara ya kupelekeana habari mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna mtu mmoja alikuwa ni mtumishi wa Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtumishi wa Sauli alikuwa anafanya kazi katika hema ya ufalme wa Sauli. Na huyu Sauli alikuwa ni mfalme wa Waisraeli. Kipindi hicho Sauli na Daudi walikuwa wamekwisha farakana, yani wamekwisha achana. Amen, amen. Sasa wakati Sauli alipokufa, huyo mtu akashika safari akaenda kumwambia Daudi, "Daudi, nakuja kukuambia ya kuwa yule Sauli adui wako aliyekuwa anataka kukuangamiza amekufa." Amen, amen. Na wakati alipofikisha habari hiyo Daudi, yeye huyo mtu alizani anasema, nampelekea Daudi habari nzuri juu Sauli ndio adui wake aliyetaka kumwangamiza. Kwa hiyo jinsi nampelekea habari eti Sauli amekufa ni habari njema kwa Daudi. Kumbe hiyo habari haikukuwa njema kwa Daudi. Matokeo yake Daudi alifanya nini? Alimuua. Amen, amen. Mwenye anapeleka habari anafanya nini? Anakufa na habari yake yote ambayo alienda anapelekeana. Sutwa. Ninyi wasutwa, mjue kama mnajichimbia mashimo. Ikiwa wewe uko pale kupelekea mwenzako mahabari ya kumchafua, ya kumdharaulisha, ya kubomoa hata nani Ukristo wake, ya kumtambulisha huyo mtu jinsi asivyo, ujue wewe ni wakufa tu. Na maandiko yanasema msimwache mtu mubaya kuishi. Haleluya, haleluya. Naona mnaposema wengine wanahuzunika sasa. Sasa mimi nakuaje tena hapa? Wangapi tuko pamoja?
Amena. Amena.
Mimi napiga, mimi napanda tu mbegu. Napanda itakayoota inaota tu na inazaa matunda. Amen, amen. Madhara ya habari mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Madhara ingine ya pili ya habari mbaya husababisha ugomvi. Madhara ya Walikuwa ni marafiki, lakini kwa sababu wao wameenda kupanda habari mbaya pale, inaenda kuingiza nini? Ugomvi na chuki, si ndivyo? Si ndivyo? Alonda anaposikia aseme mimi nilikuwa namsemea hivi na hivi, hata alikuwa ananiamini kwa njia fulani na njia fulani na ile, ataanza kuniona vingine vingine, sio hivyo baba? Amen, amen. Acha niseme mfano tu. Bwana Yesu asifiwe. Mtanisamehe, nasema ni mfano tu, sio hivyo. Ni mfano, example. Amen, amen. Mfano hivi. Baba mama, nitasema wewe mama, baba zangu hapa. Mama hapa na mama Noela walikuwa wanakuwa ni marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wako marafiki, mimi natoka hapa naenda kupandikiza habari kwa kina mama hapa. Haona habari. Noela ndio mwenye anafuatwa na bwana yako. Kama ujuaje ujue sasa hapo leo. Unacheka naye tu, haujui kikulacho kiko shingoni mwako. Noela anatoka pale, mimi ninajitokea yangu naenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati wale walikuwa marafiki, nani anayeenda kusambaratisha wale marafiki? Tunaenda kuanguka kwenye maandiko. Timotheo wa kwanza 6:14. 6 mstari wa 4, twende tu pale. 6 mstari wa 4. Madhara ya habari mbaya.
Timotheo wa kwanza ngapi?
Sura 6 mstari wa 4.
Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 4 unasema,
Inasema nini?
amejivuna
Amejivuna
wala hafahamu neno lolote,
wala hafahamu neno lolote,
bali ana wazimu wa kuwazia habari za maswali na mashindano ya maneno ambayo katika hayo hutoka husuda, ugomvi na matukano na shuku mbaya.
bali ana wazimu Ugomvi na matukano na supu mbaya. Acha hata pale tu baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu ambao wanaopandikiza habari mbaya, wengi wao ni watu wanaoishi katika hali ya kuwaziana waziana tu mabaya. Kwa maana ni mbegu, ni ndani yake muko mbegu ingine, tunda ambao inaozaa tu mabaya. Kumbukeni katika wiki iliyopita nikasema ya kuwa mti mbovu, mti mbaya unatoa tu matunda mazuri, unatoa tu matunda mabaya. Bwana Yesu atuhurumie. Mtu kama ni mbaya, ule mtu ndani yake kuko tu mabaya tu, ndani yake ni mtu tu wa kunungunika, wa kuwaziana waziana vibaya, wa kuwazia mtu fulani anakuwa hivi, yawezekana mtu fulani iko hivi. Kazi yake ni hivyo tu, kwani anapanda mbegu mbaya ya uchonganishi, chuki, fitina. Ukipima kuinukia, Mungu akipima kukuinua kidogo, anaweka chuki. Bwana Yesu atuhurumie. Ukipima kugeuka tu, abengile ashile pashiteli akula na nyumba mboka shimuyengesha nyumba, zinakuwa ni pesa zile zenye ambayo iko napata za kanisa, ndio maana anaanza kujengesha nyumba. Bwana Yesu atuhurumie. Tangu akuwa hivi anakuwa sasa hivi. Ndio wale wale ambao wanaoenda wanapandikiza mahabari mbaya juu ya watu wengine.